Za usiku mpenzi mtazamaji wa WRM TV, nikukaribishe katika WRM Habari inayoletwa kwako nami Esther Mary Sanga, na kwanza ni muktasari wake. Tanzania na serikali ya Finland zimetia saini mkataba mitatu ya msaada wa thamani ya euro milioni 28.8, yani shilingi bilioni 75, yenye kulenga utekelezaji wa sera ya serikali ya kuiwezesha nchi kukuza viwanda. Na viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya na wa nchi za Umoja wa Afrika wanaokutana katika mkutano wa kilele nchini Ivory Coast wamekubaliana kuhusu mpango wa kuondoa nchini wahamiaji wanaokabiliwa na mateso. Naye beki wa pembeni wa Mtibwa Sugar Nickson Kibabage amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Tunaanza na habari za kitaifa. Tanzania na serikali ya Finland zimetia saini mkataba mitatu ya msaada wa thamani ya euro milioni 28.8, yani shilingi bilioni 75, yenye kulenga utekelezaji wa sera ya serikali ya kuwezesha nchi kukuza viwanda. Habari kamili naye Bettina Charles.
Tanzania na serikali ya Finland zimetia saini mikataba mitatu ya msaada ya thamani ya euro milioni 28.8, shilingi bilioni 75, yenye kulenga utekelezaji wa sera ya serikali ya kuiwezesha nchi kukuza viwanda. Maeneo mengine yatakayotiliwa mkazo na msaada huo wa fedha ni kusaidia uboreshaji wa uongozi ili kuleta maendeleo endelevu na kuondoa umaskini. Akizungumza kabla ya kutia saini makubaliano hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Doto James, alisema mradi wa kwanza uliotengewa euro milioni 9.9 ni taasisi ya uongozi ambao zitasaidia upatikanaji wa maendeleo endelevu na kuondoa umaskini kwa kuimarisha uwezo wa viongozi na kufanya maamuzi sahihi yenye tija kwa ukuaji wa uchumi wa taifa.
Kiasi cha fedha yote tunayopewa kama msaada na si mkopo, hili huwa ninapenda lizingatiwe vizuri, ni msaada na si mkopo, ni shilingi za Kitanzania bilioni 75. Hizi hela zitaenda kutumika kwenye maeneo hayo matatu kuisaidia serikali ya Tanzania, ambapo ingeliweza kutumia fedha zake za ndani hizi inazozikusanya, na badala yake hawa wenzetu wametusaidia. Kwa hiyo sisi kwetu huu ni msaada mkubwa na tunaishukuru sana serikali ya Finland.
Mwananchi wa Tanzania aliyepata umaarufu kupitia mnada wa nyumba za Lugumi, Dr. Shika, amesema yupo tayari kuongea na wananchi wa Dar es Salaam kuhusu historia yake. Habari kamili naye mwanahabari wetu Bettina Charles.
Mwananchi wa Tanzania aliyepata umaarufu kupitia mnada wa nyumba za Lugumi, Dr. Shika, amesema yupo tayari kuongea na wakazi wa Dar es Salaam kuhusu historia ya maisha yake. Akizungumza na WRM Habari, meneja wa Dr. Shika Bi Catherine Kahabi amesema kuwa yote hayo yatafanyika katika usiku wa 900 Itapendeza, ambapo Dr. Shika ataongelea juu ya historia yake, wapi alipotoka na wapi alipo, kwani ni haki ya kila mtu kumfahamu Dr. Shika.
Global TV, usiku wa 900 Itapendeza ni halfa maalum ya kumtambulisha Dr. Shika kama miongoni mwa watu waliopata umaarufu mkubwa kwa muda mfupi, lakini pia kumpongeza kwa kushinda mnada wa nyumba za Lugumi na kumweka rasmi kwenye muonekano mpya wa ubilionea. Vile vile Dr. Shika ataongelea juu ya historia ya maisha yake na alipotoka mpaka jinsi alivyo. Na halfa hii inatarajiwa kufanyika rasmi tarehe 9 Disemba 2017 katika ukumbi wa Dar Live Mbagala jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watu tunaokadiria kuanzia 4,000 mpaka 5,000. Mgeni rasmi kwenye usiku wa 900 Itapendeza ni aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Lawrence Kego Masha, na tutakuwa na wageni tofauti tofauti maalum.
Pia Dr. Shika alimalizia kwa kusema kuwa atahakikisha Watanzania wananufaika na fedha alizozipata kupitia umaarufu wake.
Nimejiandaa kuongea na wakazi wa Dar es Salaam. Sasa nitakayoyaongea ndio atakayoeleweka siku hiyo. Naomba nisiyatoe leo, au la haitakuwa na maana basi mimi kuyasubiri kuyaongea siku ile wakati nimeshaongea leo hii.
Na kituo cha sheria na haki za binadamu chatoa tathmini ya uchaguzi mdogo uliomalizika. Habari kamili naye Anna Peter.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa haki za binadamu Bi Anna Enga amesema kuwa kituo cha haki za binadamu kimebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika uchaguzi mdogo uliomalizika.
Lakini Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimebaini uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Na sisi interest yetu ni haki za binadamu, sio nani kashinda nani kashindwa. Tunaangalia haki ile ya kupiga kura, kupigiwa kura, kuchagua na kuchaguliwa. Kumekuwa na vitendo vya matumizi mabaya ya nguvu na vyombo vya dola, matukio ya watu kutekwa na watu wasiojulikana, watu kupigwa, kukamatwa na kujeruhiwa kwa lengo la kuharibu na kuvuruga uchaguzi na vile vile kuwatia hofu wapiga kura. Vitendo hivi vimeripotiwa kufanywa na vyombo vya dola, watu wasiojulikana na watu wanaosadikiwa kuwa ni wafuasi wa vyama vya siasa.
Pia William Benjamin ambaye ni mwanasheria katika kituo cha haki za binadamu amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kukiukwa kwa haki za binadamu.
Mwaka 2020 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sasa kwa namna ambavyo uchaguzi huu umeenda na tulivyoona, tumegundua kwamba kuna viashiria vibaya sana huko mbele na uwezekano mkubwa wa kutokea vurugu kubwa zaidi na uvunjifu mkubwa sana zaidi wa haki za binadamu kwa chaguzi zijazo. Na tunadhani hii ni vema ikachukuliwa na vyombo vya dola na mamlaka kama moja ya kiashiria kikubwa au maandalizi, wafanye maandalizi makubwa ya kimfumo, ya kisera, ya sheria, ya katiba ili kuweza kudhibiti vurugu na uvurugaji wa uchaguzi kwa hizo chaguzi kubwa ambazo zinakuja. Na yaliyotokea pia ni uvunjifu mkubwa wa katiba pia.
Hata hivyo, mwanasheria huyo ameshauri mchakato wa katiba urejewe na upitiwe upya.
Mchakato wa katiba pia uangaliwe, urejewe, kwa sababu kuna mambo mbalimbali yamekuwa yamelalamikiwa kwa kipindi kirefu, ikiwemo tume huru ya uchaguzi, lakini pia vyombo vya dola namna ambavyo vinatekeleza nguvu zao, mamlaka zao katika kusimamia chaguzi. Vyombo vya dola kazi yake ni kuhakikisha usalama wa wapiga kura na kuhakikisha uchaguzi unaenda vizuri, sio kuvuruga, kuwa chanzo cha kuvuruga.
Na mpenzi mtazamaji wa WRM TV, tumefika mwisho wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutarejea katika habari za kimataifa.
The Genesis Global Center and Training College ni chuo chenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10. Kinatambuliwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa usajili namba IAE/IOS/0171. Chuo kimeanza kupokea wanafunzi wa QT na resitters. Pia tunafundisha kozi zifuatazo: computer course, English course, kuongea na kuandika, tuition kwa masomo ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Tupo Mtoni kwa Azizi Ali na Mtoni Mtongani, mtaa wa Sokoni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755448117 au 0784448116. Wahi ofa kibao na uokoe fedha zako.
The Genesis Global Center, we build your future.
DVD ya Fanyeni Biashara Hata Nijapo sasa inapatikana. Ni DVD yenye mafundisho mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Nicolas Suguye. Tazama unabii, shuhuda zitakazokujenga na mahubiri. Jinsi ya kuipata, piga namba 0688 448 117 au 0655 448 116.
Mpenzi mtazamaji wa WRM TV, nikukaribishe tena kutazama habari za kimataifa zilizoandaliwa na mwanahabari wetu George Kayala.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya na wa nchi za Umoja wa Afrika wanaokutana katika mkutano wa kilele nchini Ivory Coast wamekubaliana kuhusu mpango wa kuondoa nchini Libya wahamiaji wanaokabiliwa na mateso. Uamuzi huo ulichukuliwa baada ya Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara katika mkutano wa tano wa viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya na wa nchi za Umoja wa Afrika kutoa wito wa hatua ya dharura kuchukuliwa kukomesha biashara ya utumwa na mateso mengine dhidi ya wahamiaji inayoendelea nchini Libya. Rais huyo amesema kuwa jumuiya ya kimataifa inapaswa kufanya kila linalowezekana kukomesha biashara hiyo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliongoza kikao hicho cha dharura pembezoni mwa mkutano huo kujadili suala hilo la biashara za utumwa Libya. Amesema viongozi wa Libya, Ujerumani, Chad, Niger, Ufaransa pamoja na nchi nyingine nne za wawakilishi wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika wameamua kuanzisha operesheni ya dharura kuwaondoa wahamiaji katika nchi hiyo ya Libya. UN yaitaka Kongo kuheshimu uhuru wa kuandamana. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewataka maafisa nchini humo kuheshimu uhuru wa kuandamana. Mazungumzo ya dakika za mwisho kati ya wajumbe wa upinzani na gavana wa mji mkuu wa Kinshasa, Andrew Kibuta, kutatua tofauti kuhusu maandamano hayo yalishindwa kufikia mwafaka. Upinzani unaoongozwa na Felix Tshisekedi umeapa kuendelea na maandamano hayo kupinga utawala wa Rais Joseph Kabila ambaye alipaswa kuondoka madarakani mwezi Desemba mwaka jana baada ya muhula wake wa pili kumalizika. Upinzani umemtaka aondoke madarakani na kuwepo serikali ya mpito kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Disemba mwaka ujao. Ujerumani na Afrika kuimarisha ajira kwa vijana Afrika. Serikali ya shirikisho la Ujerumani imejitolea kuunga mkono Umoja wa Afrika katika juhudi zake za kutoa mafunzo ya ajira kwa vijana na kwamba watatenga euro milioni 28 kuimarisha maarifa barani Afrika. Afrika ndilo bara lenye idadi ya watu wenye umri mdogo zaidi duniani. Watu hao wanaweza kuleta mabadiliko ya kuboresha mustakabali wa Afrika ikiwa watapewa nafasi muhimu. Hayo yamesemwa na mwakilishi maalum wa kansela wa Ujerumani barani Afrika Gutenberg katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya. Watu 50 wameuawa katika mzozo wa kugombea mifugo katika jimbo la Jonglei, Sudani Kusini, miongoni mwao wakiwemo watoto 7. Waziri wa habari wa jimbo hilo Akshidekti amesema kuwa wanawake 23 na wanaume 10 pia waliuawa jana asubuhi kwa kile alichosema ni shambulizi la pamoja lililosababishwa na wezi wa mifugo na waasi wanaomtii Riek Machar. Ametaka serikali ya Sudani Kusini kupeleka jeshi na polisi katika maeneo ya ndani kwenye jimbo hilo ili kuimarisha usalama na kupambana na ghasia za wezi hao wa mifugo. Wizi wa mifugo umekuwa ukifanyika karne kadhaa Sudani Kusini, na mara nyingine watoto wamekuwa wakitekwa nyara ili wafanye kazi ya utumwa majumbani. Nchi hiyo pia iko katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo maelfu ya watu wameuawa tangu mwaka 2013 baada ya kutokea mpasuko kati ya Rais Salva Kiir pamoja na Machar.
Asante sana George Kayala kwa ajili ya habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutapata kusikia habari za michezo na burudani.
The Genesis Global Center and Training College ni chuo chenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10. Kinatambuliwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa usajili namba IAE mkwaju IOS mkwaju 0171. Chuo kimeanza kupokea wanafunzi wa QT na Resitters. Pia tunafundisha kozi zifuatazo: computer course, English course, kuongea na kuandika, tuition kwa masomo ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Tupo Mtoni kwa Azizi Ali na Mtoni Mtongani, mtaa wa Sokoni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755448117 au 0784448116.
Wahi ofa kibao na uokoe fedha zako.
The Genesis Global Center, we build your future.
DVD ya Fanyeni Biashara Hata Nijapo sasa inapatikana. Ni DVD yenye mafundisho mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Nicolas Suguye. Tazama unabii, shuhuda zitakazokujenga na mahubiri. Jinsi ya kuipata, piga namba 0688 448 117 au 0655 448 116.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika michezo na burudani iliyoandaliwa naye mtangazaji wetu Happiness Kanyonyi.
Asante sana Esther Mary Sanga kutoka studio, na tulionayo usiku huu katika michezo ni pamoja na beki wa pembeni wa Mtibwa Sugar Nickson Kibabage amesaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Beki huyo alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kilichoshiriki katika fainali za Afrika mwezi Mei nchini Gabon. Kampuni ya Global Publisher kwa kushirikiana na Dar Live wameandaa tamasha la 900 Itapendeza litakalofanyika Disemba 9 mwaka huu katika viwanja vya Dar Live Mbagala, Dar es Salaam. Akiongea na WRM Sports, meneja wa Dr. Shika Bi Kathleen Kahabi amesema kuwa lengo la tamasha hilo ni kumtambulisha Dr. Shika na kumpongeza kwa kushinda mnada wa nyumba za Lugumi na kumweka rasmi kwenye muonekano wa kibilionea.
Global TV, usiku wa 900 itapendeza ni halfa maalum ya kumtambulisha Dr. Shika kama miongoni mwa watu waliopata umaarufu mkubwa kwa muda mfupi, lakini pia kumpongeza kwa kushinda mnada wa nyumba za Lugumi na kumweka rasmi kwenye muonekano mpya wa ubilionea. Vile vile Dr. Shika ataongelea juu ya historia ya maisha yake na alipotoka mpaka jinsi alivyo, na halfa hii inatarajiwa kufanyika rasmi tarehe 9 Disemba 2017 katika ukumbi wa Dar Live Mbagala jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watu tunaokadiria kuanzia 4,000 mpaka 5,000.
Kwa upande wa kimataifa, ligi kuu ya England iliendelea jana. Arsenal iliikaribisha Huddersfield Town katika dimba la Emirates na kuichapa mabao 5-0. Wakati huo Burnley ilikuwa ugenini ikaifunga wenyeji Bournemouth mabao 2-1. Wayne Rooney aliongoza Everton katika ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya West Ham United. Majogoo wa jiji Liverpool waliiandikia Stoke City mabao 3-0. Vijana wa Pep Guardiola Man City wakiwa nyumbani Etihad waliibamiza Southampton mabao 2-1. Na mabingwa watetezi Chelsea waliitandika Swansea City bao 1-0 Stamford Bridge. Na nchini Hispania, Copa del Rey itaendelea leo kwa michezo kadhaa. Alaves itaikabili Getafe, Espanyol dhidi ya Tenerife, wakati Valencia itapambana na Zaragoza na Real Betis dhidi ya Cadiz.
Asante sana Happiness Kanyoni kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Lakini kabla hatujahitimisha taarifa yetu ya habari, tupate kusikia tena muktasari wake. Tanzania na serikali ya Finland zimetia saini mkataba mitatu ya msaada wa thamani ya euro milioni 28.8, yani shilingi bilioni 75, yenye kulenga utekelezaji wa sera ya serikali ya kuiwezesha nchi kukuza viwanda. Na viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya na wa nchi za Umoja wa Afrika wanaokutana katika mkutano wa kilele nchini Ivory Coast wamekubaliana kuhusu mpango wa kuondoa nchini wahamiaji wanaokabiliwa na mateso. Naye beki wa pembeni wa Mtibwa Sugar Nickson Kibabage amesaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu hiyo.
Tumefika tamati ya taarifa yetu ya habari. Mpenzi mtazamaji wa WRM TV, mtangazaji wako ni mimi Esther Mary Sanga. Nikutakie usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini nikukumbushe pia unaweza kupata habari zetu katika page yetu ya Prophet Nicolaus Suguye.